Kama usafi unafanyika kwenye shamba lako, unaweza ukakusanya majani mbalimbali ambayo ni makavu na mabichi. Kwa hiyo haya yataendelea kukusanywa. Yakiendelea kukusanywa, unaweza pia ukaendelea kuvuna. Kwa mfano, hapa tukisema imeshaiva, alafu tukatoa mbolea, ikishaiva itavunda, itakuwa mbolea, lakini unaona ina vitu mchanganyiko. Kwa hiyo hivi vitu ambavyo haviwezi kuwa mboji utaviweka pembeni.
Mtazamaji, mimi ni Abel Saidi Lowassa na hapa tupo Echo East Africa, ambapo Echo East Africa waliandaa warsha ya siku mbili kwa waandishi wa habari mkoani Arusha, ikiwa na lengo la kuwafundisha masuala mbalimbali kuhusiana na kilimo ekolojia. Kwanza tumefahamu Echo East Africa wanajishughulisha na nini haswa, lakini pia tumepitishwa kwa undani zaidi kuhusiana na kilimo ekolojia. Margaret Mole ni mfanyakazi wa Echo East Africa katika kitengo cha mawasiliano na hapa anatupitisha juu ya dhumuni la warsha kwa waandishi wa habari kwa siku hizi mbili.
Echo East Africa ni shirika la Kikristo na lisilokuwa la kiserikali ambalo linafanya kazi katika nchi mbalimbali Afrika Mashariki na baadhi ya nchi kusini mwa Afrika. Na lengo la shirika la Echo East Africa ni kuwasaidia wakulima na mbinu mbadala, elimu, ujuzi na maarifa ili waweze kuongeza uzalishaji wa mazao yao kwa kutumia mbinu ambazo ni rafiki wa mazingira. Tumekuwa na warsha ya siku mbili na waandishi wa habari tarehe 10 na tarehe 11 katika ofisi za Echo hapa Arusha Ngaramtoni, na lengo la warsha hii lilikuwa ni kuwaleta waandishi wa habari kutoka katika media mbalimbali kwa madhumuni makuu mawili. La kwanza ni wao kuielewa vizuri Echo ni nani na anafanya nini. Lakini pili, kuelewa kuhusiana na kilimo ekolojia ambacho ni kilimo ambacho Echo East Africa inakifanya na wakulima wadogo. Na matarajio yetu baada ya warsha hii ni kuona basi waandishi wa habari kutoka vyombo vya habari mbalimbali wakitoa taarifa kwa wingi kuhusiana na kilimo ekolojia, kwa sababu tunaamini kwamba kuna wakulima wengi sana ambao wanafanya kilimo ekolojia, lakini yamkini taarifa zao haziwafikii wakulima wengine na wadau wengine. Kwa hiyo lengo ni hilo, waandishi wa habari waweze kuandika taarifa zinazohusiana na kilimo ekolojia. Lakini pia lengo la pili ni kuendelea kuweka ushirikiano na waandishi wa habari, kwa sababu tunaamini kwamba waandishi wa habari ni chombo muhimu sana cha kufikisha taarifa kwa wakulima na wadau mbalimbali.
Naam, nao baadhi ya waandishi wa habari ambao wamepata mafunzo hayo kwa siku mbili wanatueleza namna ambao watatumia mafunzo waliopata hasa kupitia Echo East Africa.
Kwa majina yangu naitwa Dainis Kasuga, ni mwandishi wa habari, mtangazaji pia kutoka Save FM Radio. Kwa kweli kwanza nianze na kutoa shukrani sana kwa Echo East Africa kwa kuandaa semina hii, kwa sababu sijawahi kushiriki, ndo mara yangu ya kwanza kwa kweli kushiriki. Kwa hiyo naweza nikatoa pongezi za dhati kwao, lakini pia semina hii iliyofanyika kwa muda wa siku mbili imenifunza mambo mengi sana kuhusiana na kilimo. Tumejifunza masuala mbalimbali kuhusiana na kilimo mseto, lakini pia namna ya kuweza kudhibiti udongo, mmomonyoko wa udongo. Tumetembelea mashambani, nimejifunza kuna mboga ambayo inaitwa chaya, ambayo ni mboga ambayo sijawahi kuisikia, lakini pia sikuwahi kuila. Kwa mara ya kwanza nimekuja kuijulia hapa, ni tamu kiukweli. Kwa hiyo mambo mengi sana nimejifunza kuhusiana na semina hii ambayo tumepewa kwa muda wa siku mbili. Lakini pia jambo lingine ambalo nimejifunza ni namna ya uvunaji wa maji, lakini pia nilikuwa sijui kama minyoo huwa inatengeneza mbolea. Nimeenda kushuhudia namna ambavyo minyoo, mkojo wa minyoo unavyotengeneza mbolea. Kitu ambacho kwa mara ya kwanza mimi leo ndo nimekigundua kutoka hapa. Kwenye kilimo ekolojia tutarajie mengi, kwa sababu hata mimi mwenyewe ni mkulima ambaye ndo nimeanza mwaka huu na shamba langu lipo kule kusini nalima, lakini mimi nafanya kilimo cha mahindi na njegere mchanganyiko. Lakini pia kulingana na elimu ambayo nimeipewa ya kilimo ekolojia, nitaenda kuwafundisha pia kuweza kuwaelekeza wanajamii ambao wamenizunguka, lakini pia wanajamii ambao wao huwa wanafanya kilimo Cha aina tofauti tofauti. Afrika wawe wanaandaa semina kama hizi mara kwa mara, kwa sababu ndani ya hizi siku mbili ambazo wameandaa zimekuwa ni chache. Yaani tumefunzwa mengi, lakini kuna baadhi ya vitu ambavyo tulitamani tujue ndani zaidi. Kwa hiyo angalau hata ikiwa kama wiki moja hivi, hiyo inasaidia zaidi.
Jina naitwa Moses Kachenje. Jukumu kama la mwandishi wa habari ni kueneza kile ambacho tumejifunza hapa kwenda zaidi kwa jamii na walengwa zaidi hasa wakiwa ni wakulima. Kwa hivyo lengo zaidi la sisi kuweza kuwepo hapa ni kuweza kupata uelewa wa nini maana ya kilimo ekolojia, na kwa sisi kuweza kupata elimu hiyo, naamini nakwenda kuwasaidia moja kwa moja wakulima, kwanza pia kuweza na wao pia kufahamu kilimo ekolojia ni nini na kuweza kupata faida zake pia.
Nao baadhi ya wakulima ambao wanahudumiwa na Eco East Africa wana haya ya kusema.
Missionary Julius Rukia. Sifikiri hakuna mtu asiyeweza kufanya vizuri, kufanya kilimo. Nafikiri kila mmoja anafikiri anaweza kufanya vizuri. Ni tunachohitaji kufanya ni kugeuza mtu kufikiri kwake, mitazamo yake, kwa sababu mtu anatenda kutokana na jinsi anavyofikiria na jinsi anachokiona na jinsi anachokitegemea. Kwa hiyo mimi naamini kila mtu anaweza kufanya, isipokuwa watu tunahitaji kuwatia moyo na kuwainua katika mtazamo huo, ili wakiheshimu kilimo na kilimo kipate kuwatunza.
Eco East Africa imekusaidia kwa kiasi gani kwenye elimu ya kilimo ekolojia na haya tunayoyaona?
Tumeshirikiana tangu wakiwa kwenye, tunasema ni kama Eco kwenye ndio nini msingi. Wamekuwa marafiki zangu, wananitembelea na mimi nawatembelea. Kuna vitu nina adapt kwa sababu nimefika pale, nakuta wanafanya kitu na mimi nashiriki, najifunza, narudi na mimi nafanya mahala hapa. Kwa hiyo nimejifunza ni vitu vingi, si na kama naweza kaandika kitabu tuseme, lakini kwa uchache background, yani ukiangalia mazingira yetu haya tulionayo sasa, nimeanza kuamini kwamba eka moja inaweza kumwajiri mtu na ikampa mshahara mzuri kabisa. Hii nimeanza kuamini.
Sawa, tueleze kwako kwamba umefanikiwa vipi hasa katika kilimo ekolojia.
Kilimo ekolojia, naweza kusema kwamba kila kitu ambacho ni mmea, kama si utautumia kwa kuvuna, utakupa mbolea. Kila jani, kila nini. Kwa hiyo sisi hapa hatuchomagi kitu, lakini kila kitu tunakichanganya na kama ni kinyesi cha kuku, kinyesi cha nguruwe, mboji, vyote tunachanganya, tunaweka pamoja. Kwa hiyo tunapata mbolea nzuri na yote inaishia shambani. Yote tunarudisha, tunalirudishia shamba.